Nani kakuloga? Nani kakufanya uwe hivi? Si unaendaga kule? Sasa wenzio kioo tunacho.
Amina.
Ni Mungu aliye hai akiwa ndani ya Lusia. Hatuna shida wanaelikimu. Hata mngetukataa wote hatuna shida. Hata mngetuacha wote hatuna shida. Hata mngesema hatufai hatuna shida. Wakati msaada tumepata. Tumepata msaada. Tunapopakulilia.
Amina.
Hatuna shida hata kama mngetutishia vipi. Ashukuriwe Mungu aliyetokea akiwa ndani ya Lusia. Alishaanza tangu muda kutuvalisha makombati ya kiroho, kutuvalisha makombati ya kiroho. Kwa hiyo hata mngetisha, hatutishiki na maneno yenu. Hata kama mngetisha, hatutishiki na sauti zenu, hata mkinong'ona, hata mkilia kama ndege. Aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia, yeye ndiye Mungu. Mungu mingine imenyamaza kimya. Unaenda unaambiwa uende kwenye kaburi la babu yako. Hii, fyatu wewe. Uende kwenye kaburi la bibi yako. Fyatu. Naona kubali. Hivi mtu aliyekufa na msaada gani ni kwako aliye hai? Na ndio maana Yesu Kristo hapa anasema hivi, mimi si Mungu wa wafu. Ni Mungu aliye hai. Leo yuko hai ndani ya Lusia, wakuti Filimasoni, wakuti mganga wa kienyeji. Wewe kama Filimasoni unaona ina nguvu, si wanakurushiaga message kwenye simu yako humo? Hawarushagi message? Hawarushi? Sasa hawasemagi jiunge hapa. Wanasema bonyeza Sasa kama wewe unaona inalipa Freemason, sibonyeza hapo.
Hapa. Amina.
Sema okay. Simama Mungu wenu hana kitu. Yeye ni masikini. Mnamfananisha na Freemason. Kweli walokole, wapagani.
Tupone, tupone.
Yeye Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu niliyeumba kila kitu, vitambaavyo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Alafu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Nyinyi leo Lusia amebarikiwa, ameinuliwa, mkuti Freemason. Nenda kajiunge naye kama unaona Freemason inalipa.
Amina.
Wenzio tumejiunga na Mungu aliyemtokea Lusia akiwa mbinguni, amekaa ndani ya Lusia. Huyo ndio tumejiunga naye, ndio maana tunatetewa, ndio maana tunapiganiwa, ndio maana tunashindiwa. Nini? Ni kwa sababu tumeunganika na Mungu aliyemtokea Lusia. Na ashukuriwe Mungu aliyetokea akiwa ndani ya Lusia, hajatupa masharti.
Amen.
Hajatupa masharti bayai. Freemason vipi inavyokupa masharti?
Amina.
Inasema kalalage chini, hela usitumie na jua linawaka, tumiage tu usiku.
Amina.
Usinunue nguo nzuri, utembeage peku peku. Sasa pole na huku isapulano na baridi. Unakuwa na miguu kama ya punda. Maana punda haonagi baridi masaa yote.
Amina.
Ndio maana analala wapi? Nje. Atukuzwe Mungu alitokea akiwa ndani ya Lusia.
Amen.
Tafuta msaada kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Usitafute msaada kwa watu waliokufa. Usitafute msaada kwenye makaburi. Usitafute msaada kwa wenye mapepo. Usitafute msaada kwa waganga kienyeji. Usitafute msaada kwa wachawi. Hapana. Tafuta msaada kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na ndio maana amekaa ndani ya Lusia ili atusaidie wote wenye shida, ili atusaidie wote wenye magonjwa, ili atusaidie wote wenye njaa. Sasa bahati mbaya wanaenda kutafuta msaada kwenye kaburi la babu yake. Maandiko yanatuambia hapa. Anasema, je, haiwapasi kumtafuta Mungu wao? Wameacha kumtafuta Mungu wao aliye msaada, wanatafuta msaada kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta msaada kwa wachawi wanaolia kama ndege, tumeambiwa hapa, wanaonong'ona, wasiosema kweli kweli kwenye maisha yako. Na ndio maana amesema kweli ndani ya Lusia tumekuwa Aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia, yeye ni Mwokozi, yeye ni msaada, yeye ni kimbilio, yeye ni Mungu aliye wa kweli. Na anasema nikisema nimesema, hayupo anayeweza kunizuia. Atukuzwe Mungu aliyetokea akiwa ndani ya Lusia. Anakataa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwamba tutoke watu tuliokoka kwenda kutafuta habari kwa watu waliokufa. Na sio uongo, maandiko hayasemagi uongo hata siku moja. Wanaenda usiku, watu wamelala, ndio wanaenda kufanya matambiko kwenye makaburi. Alafu Jumapili na Biblia taratibu. Bwana sifiwe. Ukimuuliza kwenda kwenye makaburi ulikuwa unaenda kufanya nini? Nakuta narudi nyuma. Oho, unafikiri Mungu hajakuona? Amekuona. Sio halali, sio haki, sio kweli kwenda kutafuta habari za maisha yako kwa watu waliokufa, kwenda kutafuta habari za ndoa yako kwa watu waliolala, kwenda kutafuta habari za watoto wako kwa watu waliokufa. Hamna mahusiano ndugu yangu, mahusiano yako yako na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na ndiye aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia. Huyo tunapaswa kwenda kuuliza habari zetu. Nini? Ni kwa sababu anaongea ndani ya watumishi, anaongea ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia. Tunapaswa kwenda kuuliza habari za maisha yetu huko. Haya, uliza. Tangu wameanza kutafuta habari kwenye makaburi wamepata msaada? Kwenye miungu wamepata msaada? Kwa waganga wamepata msaada? Hadi kwa wachawi wamepata msaada? Msaada haupo huko. Wanafikiri bila Mungu kuingilia kati, mimi mume wangu angekuwa yupo? Angekuwa ameshakwenda. Maana ni waongo. Kwa mara ya mwisho akasema hivi, uende ukatafute yale maziwa ya nguruwe yale, ufunge na kamba shingoni na mikononi. Tukaamini kweli mume wangu, tujitahidi. Twende tena chumbani tukajifiche. Maana sebuleni tutaharibu mambo. Ile chota kamaliza. Nikasema sijui kama atapona mume wangu. Saa ya kwanza anajipima. Anakuta mbona niko vile vile kama nimekunywa maji. Saa la pili, saa la tatu akasema mke wangu tumefeli. Mbona hamna mabadiliko? Nikasema kweli tumefeli. Hata usisikie hata kupungua nguvu, anasema hamna. We mganga, we mganga. Siku ya pili yake mama yangu aliniletea kuniletea. Alienda kufidia. Hata mlango hajui aingilie wapi. Wana msaada waganga wa kienyeji? Ni mashimo marefu, kimbia mlokole, kimbia wao ambao hata kama baada ya usali, waganga wa kienyeji ni waongo. Na maandiko yanasema kweli. Hivi vitu si msaada kwetu. Watu waliokufa sio msaada wa maisha yako. Wala waganga wa kienyeji sio msaada wa maisha.
Hawana akili. Mwe.